Wiki hii ndani ya klabu ya Simba imekuwa ni wiki ya moto sana. Tumeshuhudia mashabiki wa klabu ya Simba baadhi yao wakijitokeza na kuzungumza moja kwa moja na kupeleka lawama zao kwa mwekezaji Mohamed Dewji Mo. Lakini jana tumeshuhudia baadhi yao hao hao akianziwa na Dr. Mohamed Hamis, GB 64 na wengine wakiomba radhi kutokana na kile ambacho likifanya hapo awali cha kupeleka lawama, lakini pia kuzungumza mambo mengi kuhusiana na klabu yao. Hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba na hawa wanajiita nyema influencer wa Simba jana kuomba radhi, ni nini hasa ambacho kilibadilika kutoka katika kauli yao ya mwanzo na hii ambayo wametoa hivi sasa?
Binafsi kwanza nimeshangazwa na kile ambacho kimefanywa na hao mashabiki. Yaani dhahiri shahiri wanaonekana kama ni mashabiki ambao walikurupuka kufanya lile tukio, na ukiacha kukurupuka, lakini nimepata maana nyingine ya kile ambacho kimetokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile press yao ya kwanza niliifuatilia vizuri. Miongoni mwa kauli ambayo alizungumza mshabiki wa Simba kwa maana ya GB 64 ni kwamba ukionekana una mdomo unaitwa, unapewa asali, unalambishwa, unafanyaje? Unatulia. So na mara baada ya kuona wamekwenda kuomba msamaha kwa kile ambacho walikifanya, dhahiri shahiri nimepata taswira kwamba huenda na wao pia waliitwa wakapewa hiyo asali kwa mujibu wa quotation ya kile ambacho likizungumza katika press yao. Inaonekana ndani ya Simba of course kuna mpasuko mkubwa, kila mmoja anajaribu kuzungumza kitu ambacho yeye anahisi kwamba ni sahihi. Na changamoto ni moja, ukijaribu kumuuliza kiongozi wa Simba, ukijaribu kumuuliza shabiki, hawezi kukupa jibu la moja kwa moja kwamba tatizo la Simba ni nini. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mashabiki wao wenyewe hawaelewi tatizo la Simba ni nini. Mara ya kwanza walianza kumwataki Mangungu kwamba wakahisi kwamba Mangungu ana changamoto, ataki, lakini kuna nyakati sasa unajaribu kuangalia timu inakosa matokeo uwanjani, lakini unaona timu kuna nyakati inatengeneza nafasi nyingi, wachezaji wanashindwa kuscore. Lakini ukiacha hivyo, ukiangalia kama mchezo wao dhidi ya Esperance Tunis, kipindi cha kwanza tayari timu inaongoza goli mbili, wanarudi kipindi cha pili goli mbili zinachomolewa, Kante anarudisha mpira kwa kipa, mpira mfupi unakuja kufungwa. So unaweza kujaribu sasa Mangungu katika matukio kama haya anahusika vipi, au Tajiri Mo katika matukio kama hayo anahusika vipi? Na mimi ndio maana nyingi nasema kwamba ndani ya Simba mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote, awe mwandishi wa habari, awe shabiki, awe kiongozi ambaye anaweza akakupa jibu sahihi kwamba tatizo la Simba ni hili hapa la moja kwa moja, hakuna. Lakini kila mmoja anajaribu kuassume kwamba huenda ikawa tatizo ni Mangungu. Lakini huenda ikawa Mo hatoi pesa, ama wachezaji ambao wanasajiliwa hawana quality, au spirit yake ya kupigania Simba ni ndogo. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kuwaza la kwake. So ndani ya Simba kwangu mimi nadhani changamoto yao ni kubwa mno na inahitaji zaidi ya maombi, kwa sababu wokovu upo mbali.
Kwa kile ambacho walikizungumza hapo awali, kuna namna ambavyo wamezungumza, kuna ukweli wote kwa yale ambayo wameyasema, au ni moja kwa moja kwamba walikuwa wanazungumza tu kiushabiki na vile vitu ambavyo kwa wamezungumza kuhusiana na Mo Dewji awe kipesa, mara kuna migogoro ndani, sio vitu vya kweli?
Kwanza, kama utajaribu kuangalia namna ambavyo ile press ilifanyika, ni iliandaliwa, na kile ambacho walikizungumza mashabiki kwa asilimia kubwa kina ukweli. Yaani watu wanapaswa kutambua hilo. Kuna ukweli. Inaonekana kuna taarifa ambazo walizipata kutoka ndani, wao ndio wakazitumia kama reference kwenye press yao. Bad luck kwao ni kwamba namna ambavyo walifanya press, mwitikio namna ambavyo ulikuwa, na mwisho wa siku sasa ikaonekana kwamba hawakutumia njia sahihi kwenye kuwasilisha zile hoja zao. Lakini kimsingi kile ambacho walikizungumza kwa asilimia kubwa kilienda kupiga sehemu husika. Na ndio maana mara baada ya muda mfupi tu, haikuchukua hata nusu saa, ukaona press release kutoka katika klabu kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, mmefanya moja, mbili, tatu. Na mwisho wa siku pia mimi nikanote kwamba ndani ya Simba unaonekana upande ambao una nguvu zaidi ni upande ambao yupo tajiri, na ndio maana mara baada ya kuguswa ndani ya muda mchache ukaona matamko mawili mawili yakitolewa. Lakini kuna nyakati unaona Mangungu anasemwa, Mangungu anafanywa hivi, kuna nyakati watu wanataka kumpiga hadi makofi, uwanja mzima wanaimba Mangungu, lakini huoni taasisi ikireact kwa namna moja ama nyingine kama kumkingia kifua. So utagundua kwamba ndani ya Simba kuna side mbili, yani ukiacha tu kwamba mashabiki hao wamekwenda kuomba msamaha, Wanaonesha sio kwamba walikwenda kuomba msamaha kwamba wameridhika na kile ambacho kimetokea ndani ya Simba, bali inaonekana kuna pressure ambayo ilikuwa nyuma yao inawasukuma wao lazima wakafanye vile kama mashabiki wa Simba. So na ndio maana ukaona ndani ya siku hizi mbili kuna presi kama 3-4 zimefanyika. Is it? Lakini ukijaribu kuangalia ile press ya kina Dr. Mo pamoja kina GBS na kina mchungaji, ndio press ambayo iliyokuwa na nguvu zaidi, kwa sababu vitu vingi ambavyo walivizungumza wanaonekana walipiga sehemu husika.
Wanasema vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Mashabiki wa Young Africans wanaonekana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba kwao ni furaha, lakini swali la kujiuliza, wao wanaonekana moja kwa moja wamechagua upande wa Mohamed Dewji Mo, upande wa mwekezaji, wakisema mwekezaji hana kosa, waendelee kumwamini mashabiki na wanachama wa Simba, aendelee kuendelea katika kuwekeza katika klabu ya Simba. Unahisi mashabiki wa Young Africans kwa hiki ambacho wanasapoti moja kwa moja wao upande wao wameuchagua ni upande sahihi, ama ndio vile kwamba furaha yao kumuona Simba akipata shida, akiona Simba inaingia katika migogoro kama hii?
Simba kwa maana Young Africans sio kwamba wanasupport upande wa tajiri, lakini wanachokifanya ni kuchagiza, kwa sababu wanatambua dhahiri shairi mashabiki wengi hawana imani na upande wa tajiri. Kwa hiyo sasa hapo ni vita hiyo ni vita ya kisaikolojia. Kwa maana mashabiki wa Simba, watu washabiki wa Yanga wanajaribu kuonesha namna gani ambavyo wanasupport ule upande, ili mradi kutengeneza hofu kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ukimsikia shabiki wa Yanga anasifia upande mmoja ambao kimsingi nyinyi mnahisi upande sio sahihi, dhahiri shairi lazima uamini kwamba kweli hili ndio nini, ndio tatizo. Kwa sababu
wanafika mbali wanasema kwamba kama mtamwacha mwekezaji Mohamed Dewji akitoka katika timu yenu, basi na nyinyi mtakuwa kama sisi hapo awali kupitisha bakuli.
Of course, kwa sababu mimi naamini kama ataweza kutoka tajiri kwa nyakati hizi za hivi karibuni, dhahiri shairi Simba itachukua kidogo muda kupata mtu sahihi ambaye ataendana na Simba na kuweka fedha yake. Kumbuka hata Young Africans mara baada ya kuondoka Yusuf Mahbubu Manji pale, unaona namna misimu karibuni mitatu minne Yanga walikuwa na struggle, ikamfanya Simba akawa bingwa mara 4 mfululizo. Wao wanaendelea kutafuta mtu ambaye atakuja kuwasaidia timu ikaendelea sasa kwa michango. Sasa uzuri wa Young Africans kidogo walikuwa na watu ambao wanaumatemate. Ukijaribu kuangalia mashabiki wao wengi kidogo wazito, kwa maana hiyo hata ile michango ambayo ilikuwa anachangisha ilikuwa inatosha kuendesha klabu. So hata Simba pia na wao kama ataondoka tajiri kwa nyakati hizi, lazima wakubali kutulia kwa muda fulani, wapitie msoto, na huo msoto ikumbukwe kuna mtu pia atakuwa bingwa. Sasa nyinyi kipindi mnavumilia huo msoto, mwenzenu huku anakuwa bingwa, anatengeneza rekodi ambayo kimsingi huenda ikachukua muda hiyo rekodi kuvunjwa. Mfano leo hii Young Africans labda akichukua kombe hili mara 7 mara 8 mfululizo, nafikiri Simba anaweza kaja kaivunja leo ile rekodi, aje kuwa bingwa mara 8. Unaweza sisi tukaondoka, wajukuu zetu wakaondoka, vitukuu vyetu labda ndio vikaja vikashuhudia Simba ikivunja hiyo rekodi. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanajua hapa tukilegea kuna rekodi ngumu ambayo inawekwa, sisi tutashindwa kuivunja. So kama watakubali aondoke tajiri kwa nyakati hizi, kwanza watayumba kiuchumi, lakini pili watafufua madeni mengi ambayo tajiri amekuwa akiwadai. Kwa hiyo hapo watachagua wao. Tajiri akitaka kuondoka, mimi naamini kwamba hawezi kuondoka kinyonge. Kuna vitu vingi ambavyo amevifanya ndani ya Simba, kuna fedha nyingi ambazo amezitoa ndani ya Simba, zio za maandishi, nyingine sio za maandishi, lakini zenye maandishi ndio zenye haki ya kudaiwa, so zitadaiwa hizo fedha. Kwa hiyo utaona hapo depression itakuwa kubwa nini kwa Simba, utaona namna ambavyo kutakuwa na changamoto ya kifedha. So kama wao watakubali tajiri wao waondoke, basi wakubali kwamba watoe labda misimu mitatu minne kuifanya Young Africans kuwa bingwa.
Kwa ufupi, kipi ambacho kifanyike ndani ya klabu ya Simba kuondoa hii migogoro, lakini pia baadhi ya mashabiki kama wanajitokeza na kutoka na matamko yao mbalimbali, huyu anazungumza huyu anazungumza huyu, kipi kifanyike kuondoa hizi changamoto?
Kikubwa lazima watu wote muwe katika upande mmoja, muongee lugha moja, mtatue changamoto kwa pamoja, kwa sababu ukijaribu kuangalia kila mmoja anaonekana kuna maslahi sehemu ambayo yeye anayatetea. Ukijaribu kufuatia hata hizi interviews ambazo wanazifanya mashabiki wa Simba, utaona hawa wanatetea upande wa tajiri, hawa wanatetea upande wa Mangungu, wengine kuna wale wengi zangu na mimi, wengine wapo katikati wanatamani kuona Simba ikiwa bora tu, haijalishi nani atakuwa nani atakuwa nani. So kama hawa wote wakikaa sehemu moja kwamba bwana, sisi tunabidi tufanye kitu kimoja hiki hapa, Simba hiwe hivi, naamini Simba inaweza ikarudi katika huo ubora. Lakini sasa changamoto ni watu ambao wamekuwa wakifukuziana nao.
Simba anaweza akarudi katika huo ubora, mfano kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao labda akafanya vizuri, it's okay. Sasa lakini hapa katika ligi kuu kipindi ambacho unaendelea kujiimarisha, mwenzako anazidi kujiimarisha zaidi, kama nao ushindano unazidi kuwa mkubwa zaidi kwako wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima akubali kwamba kwenye kutatua hii changamoto lazima uongozi, mashabiki kwa umoja wao waungane, wazungumze lugha moja, kwa sababu tulishashuhudia hawa viongozi kwenye wakati wanatoka wanasema viongozi wao na changamoto ya afya ya akili. Lakini pia jana nilikuwa nasikiliza interview ya miongoni mwa waandishi nguli Saleh Ali Jembe. Miongoni mwa kitu ambacho alizungumza ndani ya Simba kuna watu pia wanatumika na wengine waliondolewa madarakani ama waliondolewa kwenye uongozi aliyekuwa wanaitaka timu. So wanajaribu kufanya firigisu na fitna kutengeneza hiyo mpasuko ndani ya klabu, kwa sababu miongoni mwa silaha kubwa ya kumnyong'onyesha adui yako ni kuhakikisha kutengeneza hiyo mipasuko. Kwa maana kama nyinyi kama timu mkishindwa kuwasiliana kama timu, umoja kukosekana, basi kutakuwa na changamoto ya mwezi kufikia malengo. Kwa hiyo utagundua kwamba ndani ya Simba changamoto yake kubwa ni hiyo mipasuko. Kila mmoja anaonekana anapambana kwa sababu ya maslahi yake binafsi na sio maslahi ya taasisi, kitu ambacho ni kibaya na kinaweza kikapelekea timu kuzidi kufanya vibaya, kwa sababu kila mtu ambaye yupo anapambana kwa sababu mimi napata kitu, hapambani kwa sababu timu ipate kitu. This is bad luck.
Shukrani sana Funga Meza.
Shukrani sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.